Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, tunaenda kusoma kisa yetu. Ee Mungu, tunaomba tukisikilize. Amina.
Mnasemaje kwa ajili ya ombi? Mnasemaje kwa ajili ya ombi? Sasa somo la leo lina kichwa kinachosema acha mrija wako wazi. Acha mrija wako. Somo linasema acha mrija wako wazi. Acha mrija wako nini? Na fungu kuu linatoka kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10, ambapo Biblia inasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hii, asema Bwana, muone kama sintawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwageni baraka tele, hata isiwepo sehemu ya kutosha au la. Mungu ana shehena nyingi sana za baraka ambazo anatamani kuwapatia watoto ambao mirija yao iko wazi. Swali ni je, watoto, mirija yetu iko wazi? Je, nasemaje? Zamani palikuwa na matajiri. Wale matajiri walikuwa wanamiliki merikebu na walikuwa wakisafirisha bidhaa kutoka bandari moja kuelekea bandari nyingine, na walikuwa wakifanya hivyo kila siku. Meli zilikuwa zikitoka mahali zikibeba malighafi na vito vingi vyenye thamani. Zilikuwa zinatoka salama na zinakwenda salama. Lakini siku moja, nimesema siku ngapi?
Moja.
Nimesema siku ngapi? Zile merikebu zikabeba kama ilivyo kawaida, zikajaza shehena ya malighafi, lakini pia zikajaza shehena iliyojaa vito vyenye thamani. Ikaanza safari yake kuelekea bandari ya upande wa pili. Ilipofika njiani, ghafla kulikuwa na ile minara baharini ambayo inawaka taa. Kazi yake ya zile taa ni kuwaongoza manahodha wanaosafiri katika hiyo bahari. Lakini ghafla siku hiyo walipofika katikati ya bahari, ile taa ilizima. Ile taa ikafanyaje? Ilipozima, wale manahodha wakashindwa kuona vizuri. Kwa hiyo zile merikebu zikagonga miamba, na merikebu zote zilizojaa malighafi na vitu vyenye thamani nyingi vikazama baharini. Wale matajiri wakapata hasara. Wakapata nini? Somo linasema acha mrija wako wazi. Mrija wako. Na fungu kuu linatoka kitabu cha Malaki 3 sura ya mstari wa 10, ambapo Biblia inasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hii watoto, asema Bwana, muone kama sintawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka tele, hata isiwepo mahali pa kutosha au la. Sasa wale matajiri, akina nani? Akina nani? Wakataka kuchunguza nini sababu iliyopelekea shehena ya vitu vya thamani ikazama baharini. Walipotuma wachunguzi wakagundua kwamba ile taa inayotumika kuwaongoza manahodha baharini ilikuwa imezima. Swali likaja, kwa nini taa ilikuwa imezima? Walipochunguza zaidi wakagundua kuna kamdudu kadogo, kuna kamdudu
Kadogo.
kadogo kameziba kwenye ule mrija unaotoa mafuta chini kupeleka kwenye utambi na kusababisha ile taa kuweza kuwaka. Kwa hiyo taa ikazima kwa sababu ilikosa mafuta, na mafuta yalishindwa kupanda kwa sababu kulikuwa kuna kamdudu kadogo kalikuwa kameziba kwenye mrija kupelekea giza katika uso wa bahari, na merikebu zote zikaanguka baharini. Kwa hiyo mdudu mdogo alisababisha shehena ya maelfu ya vitu vya thamani, shehena zilizojaa malighafi nyingi kuweza kupotelea baharini. Somo linasema acha mrija wako wazi, na fungu kuu ni Malaki 3 mstari wa 10. Biblia inasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanije Jaribu kwa njia hii, asema Bwana, muone kama sintawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni mibaraka tele, hata isiwepo mahali pa kutosha au la. Sasa Mungu, sasa nimesemaje? Mungu ana maelfu ya mibaraka huko mbinguni ambapo anatamani kuitiririsha kwa watoto wake wazuri. Lakini kuna mdudu mdogo anayeitwa choyo. Anayeitwa nani? Anayeitwa nani? Anayeitwa nani?
Choyo.
Anayeitwa choyo. Mdudu huyu anazuia, kwa sababu mrija unakuwa unaziba, kupelekea kuzuia baraka za Mungu zisitujie kwenye maisha yetu. Sasa zaka ndiyo mrija anaotumia Mungu kwa ajili ya kuwapatia watoto wake mibaraka. Sasa Mungu atusaidie watoto tuweze kuwa waaminifu katika zaka, maana Biblia inasema mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana, muone kama sintawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni mibaraka tele. Swali ni je, kuna watoto wangapi ambao wanasema, mwalimu, Mungu anisaidie niweze kuweka mrija wangu uwazi kwa kutoa zaka na sadaka kwa uaminifu, maana zaka na sadaka ni kwa ajili ya maisha yote. Wangapi wanasema? Aya, asante. Tufumbe macho tupate kuomba. Tuombe. Tunakushukuru Baba Mungu wa watoto wote duniani. Asante kwa ajili ya wema na ukarimu uliotukirimia watoto wazuri. Tumejifunza namna gani ambavyo hasara ilipatikana kwa wale matajiri waliosafiri na merikebu zao kwa ajili ya biashara.